Okay, mambo vipi? Karibu tena. Katika episode iliyopita tuliangalia namna gani ya kuweka data katika database, lakini katika episode hii tutaendelea sasa kuangalia namna gani ya kuzichukua zile blog post zetu ambazo zimeingia katika database na kuziview zote. Kwa hiyo kama nikirudi katika kodi zetu tunaona hapa ndio sehemu kama ingefeli ingeandika haijaingizwa, lakini sasa hivi imewekwa hapa, inamaanisha imeingizwa. Kwa hiyo sisi tunataka turudi katika peji yetu ya nyuma ambayo ni ya kucreate. Kwa hiyo hapa tutaandika header. Sorry, kuna kitu nimekiacha nyuma. Kwa hiyo hapa tutaweka header, na kama tulivyozoea katika header tunaanza tunaandika location, alafu mbele ya location tunaandika na tunataka kwenda wapi. Kwa hiyo kama nikifungua hapa sasa hivi tuko katika add post hapa. Kwa hiyo inatubidi toke nje kwanza, alafu ndio tuende sasa katika page tuliyotokea ambayo ni ya kucreate. Page ya kucreate kama tukikumbuka ipo katika views hapa ndani. Kwa hiyo tutaingia katika folder inaitwa views, alafu ndio tutaingia katika create post.php. Kwa sasa hivi sitaki niziweke error message kwanza. Error message nitakuja kuziweka katika episode inayofuata, lakini katika episode hii nataka nifanye nilichokisema ni kwamba ni display post zote ambazo zinakuja. Kwa hiyo tukitoka hapa tutaangalia namna gani ya kuweka error message na success message katika page yetu, lakini hapa ili ionekane kidogo kwamba kuna utofauti kidogo, kwa sababu nisipoweka hichi kitu itakuwa haionyeshi kabisa kama kuna tofauti. Kwa hiyo nikiweka tu tofauti hapa, niseme status na eka na tuma variable mbili nyuma. Ya kwanza ni status, naweka success. Kwa hiyo nitaacha hivi, au kama unapenda unaweza ukaspecify na message. Kwa hiyo hapa naweza nikasema message ni sawa sawa, alafu nitaspecify message gani nataka itokee kule. Nitasema post created successfully hivi, weka na nukta, naweza nikaacha tu hivyo hivyo. Kwa baada ya hapa naweza nikaandika exit ili kodi ya chini isiendelee kurani kama itatokea itataka kurani, kwa hiyo itazuiliwa hapa, lakini hii mara nyingi inakuwa haifiki hapo, ikishaandika header inakuwa haipiti chini. Kwa baada ya hapa tunajua kwamba kodi yetu itarudi tena hapa, itakuja ita display hivi vitu. Kwa hiyo kama nikienda katika peji yetu kama mwanzo, nitaacha content hizi hizi, nitabadilisha tu picha kwa sababu sitaki kupost zote ziwe na picha moja. Kwa hiyo nitabadilisha picha hapa, nitasubmit. Tunaona imeenda na tunaona hapa katika URL kuna kitu kimebadilika. Hizi sasa hivi ni post zinaenda. Kwa hiyo kadri unavyozidi kuandika post zinaenda. Kama unakumbuka nyuma zilikuwa mbili, kwa hiyo sasa hivi nikirefresh hapa tunaona zimekuwa tatu. Kwa hiyo sasa hivi tunachotaka sisi katika index page ambayo hapa ni home, tukibonyeza oh, sorry, home imekataa ni kwa sababu URL hii nilibadilisha, sio East Coders, inabidi iwe URL nyingine. Hapa niende katika home, home inaenda ipo katika navigation, ipo katika partials, where is partials? Hii hapa hapa katika navigation hapa kuna East Coders blog. Kwa hiyo hii sio East Coders blog tena, ni East, ni paste. Kwa nitarudi nyuma ili nipate hiki kitu, kwa nita copy hichi hapa, nitakuja kupestia hapa. Kwa nikipestia hapa, tunajua hii ndio faili letu la mwanzo kabisa linaitwa index.php. Kwa sasa hivi nikija nikirefresh hii page hapa, nimesha refresh sasa hivi, nikiklik hapa tunaona tupo katika index. Na kwa nini picha sasa hivi hazionekani? Tuende tukaangalia kwa nini picha hazionekani. Kienda katika index Kilimanjaro.jpg, huenda Kilimanjaro.jpg haipo, na ndiyo jambo ambalo naliona. Kwa hiyo tuende katika public hapa, tunaona katika posts humu ndani hakuna Kilimanjaro.jpg. Kwa hiyo nisingependa kuirudisha Kilimanjaro JPG kwa sababu inaonekana niliifuta, lakini sikutegemea kwamba kumbe nilikuwa nimeitumia. Kwa hiyo nilifuta bahati mbaya, lakini nisingependa nirudishe kwa sababu kazi yake kwa sasa hivi imeisha. Tunafanya vitu vingine, tunataka kuload sasa posti zetu kutoka katika database kabisa, ziwe zinakuja kutokea hapa mbele, zisiwe zinatokea kwa sababu hapa sasa hivi nimeweka 5, nikiweka hapa 50 huku napo zitatokea 50. Kwa hiyo kama nikirudi hapa nikirefresh, tunaona sasa hivi kuna posti 50. Kwa hiyo hatutaki iwe hivi, tunataka ziwe zinatoka katika database direct na ku display hapa.
Kwa hiyo mimi nitachokifanya nitakuja hapa juu, sio lazima juu, naweza nikaingia humu humu ndani ya PHP nikaanza kuita data katika database. Sasa kwa wale ambao watakuja kuhusika katika kozi zangu za mbeleni za PHP, nitakuja kuliongelea hili swala sana kwamba hapa katika PHP ya procedural oriented programming tunakuwa tunaandika kodi zote kwa mlundiko. Yaani kimfano sasa hivi hapa tunaanza kuandika kodi ya kufetch data katika database, tunaandika kwenye view, lakini katika programming ya kweli ya uhalisia hili jambo halipo. Lakini wewe unaweza ukaandika kuwa sasa hivi tupo katika level ya chini, ndio maana inaitwa PHP for beginners. Haya mambo for beginners ni mambo ya kawaida, lakini kadri unavyozidi ku progress, unavyozidi kupata knowledge, basi utakuja kujua kwamba hili jambo katika programming hatufanyi, ni kwamba tunakuwa tuna divide hivi vitu, tuna divide database task, tuna divide controller, vitu ambavyo vina control logic na view, tuna differentiate hii na tufanya tuwe tuna code reuse frequently. Kwa hiyo hapa nitaandika tu moja kwa moja hapa hapa nitaandika SQL ya kuselect, kwa hiyo nitaandika SQL, nitaandika query ya kuselect, kwa hiyo nitasema select, nataka ni select nini? Ni select all from, tunajua table yetu inaitwa posts. Kwa hiyo baada ya hapo tunajua tunabidi tu query. Kwa hiyo query huwa tunaandika kama ifuatavyo. Kwa hiyo hapa naweza nikaandika query mysqli, sorry nimesahau kuandika q, mysqli query. Katika query tunajua vinapita vitu viwili, database connection ambayo tunaandika con, alafu mbele tunaandika query yetu. Sasa kama ukiangalia hapa, hii connection ya database hatuna hiki kitu kinaitwa con. Kwa hiyo inatubidi tukilete huku, tuilete hii database connection hapa. Kwa hiyo hapa nitaenda katika database connection yetu, tumeiweka hapa katika controller, si ndivyo? Tuna kitu kinaitwa config.php. Hiki kitu tumekifanya katika add post. Kama tukiangalia katika add post hapa tunaona kuna sehemu tuliita include hiki kitu alafu tukaita hii. Kwa hiyo hichi kitu the same thing tutakuja tutaiweka katika peji yetu hii ya index. Kwa hiyo huku nyuma kabisa, nje kabisa, ili tusichanganye changanye mambo sana, tutafungua PHP nyingine, alafu tutafunga hii PHP, alafu hii PHP ndio itahusika kuinclude hichi kitu. Kwa hiyo nikitofautisha kidogo hapa hivi, ndio itahusika kuinclude database connection. Kwa hiyo hii database connection sasa hivi tunaweza tukaitumia katika page yetu inaitwa index. Kwa hiyo hapa nime include folder ambayo itatusaidia sisi kupata database connection. Kwa hiyo hapa kilichobaki ni kuangalia kama hii include ipo sahihi. Kwa hiyo tumesema sasa hivi tuko katika folder gani? Tuko katika index, inabidi tuingie katika controller. Kwa hiyo tutakuwa hatutoki kokote. Tukiandika tu hivi sasa hivi inatosha kwamba katika directory hii ingia katika sehemu, katika folder inaitwa controller, alafu ndani kuna config.php. Kwa baada hapo ndo tunapata connection ambayo tunakuja kuitumia hapa, lakini kumbuka hii hatutumii for loop, tukiwa tunafanya hivi tunatumia while. Kwa hiyo hapa tunafuta hivi vitu vyote ndani kwa sababu havihitajiki. Tunasema kwamba tunapata rows kutokea katika function ya PHP ambayo inaitwa MySQLi fetch assoc. Kwa hiyo hii assoc ina stand for associative array. Kwa hiyo associative array inatokea katika, kama ukiangalia nakwambia expected one argument, kwamba kuna argument moja inategemewa hapa. Kwa hiyo hiyo argument ni query ambayo tumeifanya hapa juu. Kwa hiyo zile query result ndo zinakuja hapa na moja baada ya nyingine zinakuwa zina loop. Kwa hiyo kwa kuwa humu ndani hatu access kitu chochote katika ile for loop, vitu vyote vilikuwa tu tumeweka ni hard coded. Kwa hiyo twende tukaijaribu sasa hivi kodi yetu tuione imekuwaje. Kwa hiyo ni hapa nitakuja nita refresh, tunaona huku tukiangalia katika posti zipo tatu na hapa tukirudi tunaona zipo tatu. Kwa hiyo nikirudi tena hapa nitengeneze posti nyingine, kwa sababu kutengeneza posti sasa hivi ni rahisi sana, unaandika tu madudu yoyote posti inajitengeneza. Kwa hiyo nitaandika, nitachagua picha, chague picha, maybe nichague Predator. Sidhani kama Predator nimeitumia. Nita enter, kwa hiyo tunaona success. Nikirudi home tunaona sasa hivi zipo nne badala ya tatu zile za mwanzo. Nice. Kwa hiyo sasa hivi ni kuziweka hizi content za ndani yake ziwe dynamic. Hii URL tuiache kwa sababu sasa hivi hatudili na single post, kwa hiyo tuiache kwanza, tudili na image. Kwa hiyo image tunasema hapa image ipo katika public, ipo katika assets, iko katika images, iko katika post. Hii sio kweli kwa sababu Image za posti zetu, si ndivyo? Tuliziweka katika sehemu inaitwa posts ambayo ipo moja kwa moja katika public. Kwa hiyo ni public posts. Kwa hiyo hapa itakuwa ni public, hakuna hichi kitu wala hakuna hichi kitu, itakuwa ni posts moja kwa moja. Na vile vile hatuwezi ku hard code jina la image, sawa? Tuna display image kulingana na ile post ambayo ipo sasa hivi. Kwa hiyo posts ndio hizi hapa, tuna fetch ya soka hapa, na hii ni kuita row, sio rows, kwa sababu inakuwa ni moja, kwa kuwa inapita moja moja, kwa hiyo tutasema ni row. Kwa hiyo hapa nitasema kwamba jina la hii image, kwa sababu sasa hivi tuna data ambayo iko katika mzunguko, tutaiita hapa. Na nahofia sana kutokueleweka, lakini nakuomba uwe makini sana kitu kinachofanyika hapa. Hapa nataka niunganishe hii string ya nyuma hapa iende na jina ambalo liko katika database. Kwa hiyo kama nikija hapa ili nionyeshe jina ambalo liko katika database, hili ndiyo jina ambalo lipo katika database. Kwa hiyo baada ya kuandika kilimanjaro.jpg, mimi nitaandika value ambayo ipo sasa hivi katika mzunguko wa while loop yetu hii hapa. Kwa hiyo kuandika PHP ndani ya HTML kama tunavyojua, utafungua PHP, utafunga PHP. Kwa hiyo hapa ndani utaanza kwa ku-echo. Kwa hiyo echo hii ndiyo itatoa matokeo yako. Kwa hiyo hapa nitaweka row na kitu ninachotaka, kwa kuwa hii ni associative array, nitasema nataka photo iwepo hapa. Kwa hiyo baada ya hapo nitafunga hii PHP. Kwa hiyo ninachokisema sasa hivi, chukua hii, nenda katika public folder, ingia katika posts, display image ambayo ipo katika mzunguko sasa hivi wa hii loop. Kwa hiyo kwa kuwa tumefetch data katika database, itachukua image ambayo ipo katika loop sasa hivi. Kwa hiyo kama nikija katika project yetu huku, nikija nikirefresh, tunaona picha zetu zile zimetokea. Ni kwa sababu katika kila mzunguko inaenda inachukuliwa picha inawekwa. Kwa hiyo hapa bado hatujaweka title hizi na hatujaweka maneno. Kwa hiyo hiyo ni rahisi kwa kuwa tumeshaangalia picha. Kwa hiyo hapa katika title tunafuta hii, tunaweka PHP iliyokuwa katika mzunguko sasa hivi. Tunajua hii inaitwa title, tunafunga, usisahau kufunga. Alafu mwisho tunachukua hichi kitu nishushe chini ili iwe rahisi kuselect yote. Kwa nitafuta hapa katikati, napo utafungua PHP, utafunga PHP, alafu uta echo row. Kitu gani kinakaa hapa? Ni content hivi. Baada ya hapo nitafunga. Kwa content nayo ita display sasa hivi na title. Kwa hiyo kama nikija nikirefresh tunaona oops, kuna kitu nimekikosea. Tunaona hapa title zime display lakini content haija display. Kwa hiyo mniangalie hapa tunaona ni title hazija display kwa sababu content ni hizi hapa, title ni hizi hapa. Kwa hiyo nikiangalia vizuri hizi ni title. Kwa hiyo ngoja nibadilishe moja, niandike this, nikanipatia this is title, nime update okay, nime update lakini kuna string inaonekana sikuifuta, kwa nirudie tena this is title, alafu na hapa mbele katika content niseme content section. Kwa baada hapo nitakuja ni refresh huku niangalie kitu gani kimetokea, kitu gani hakijatokea. Tunaona ni content section, title, this is title haijatokea. Kwa hiyo tuna tatizo katika title, title haitokei. Kwa hiyo nikirudi huku nitaangalia katika title, inamaanisha hapa sikuweka echo, ndio maana title ikawa haitokei. Kwa sasa hivi tunaona this is title, this is section kwa hapo. Kwa hiyo hii juu ni title, hii juu ni section katika vitu vyote. Kwa hiyo kama labda nitengeneze maneno haya yawe mengi mengi kidogo, kwa hiyo nitakuja kufojisha. Kufojisha maneno ni rahisi, naandika tu lorem, kwa sababu najua hii unaweza ukafojisha maneno kwa kuandika lorem. Hapo nachukua ya maneno na ya kati. Kwa hiyo hapo nina maneno 30. Haya maneno 30 nakuja tu huku na update katika content, nafuta haya na pastia hayo maneno 60 yatakuwa, nakuja na hapa na pastia maneno 30, nakuja na hapa ili kufanya content iwe imechangamka, na pastia maneno 30. Kwa sasa hivi nikija nikirefresh huku tunaona post kidogo zina maneno maneno, japokuwa hii post nyingine sijaweka, lakini hivi ndio jinsi ya kudisplay posti zetu. Kwa hiyo sasa hivi kama nikija huku, sorry, nikija katika create hapa na kuja kwa create nitatengeneza sasa hivi niweke kitu ambacho kinaeleweka HTML, alafu nitaandika len au niweke lorem ile ile ambayo nimeipaste nimeicopy. Kwa baada hapo nitatafuta picha zangu chache, lakini niweke hii. Baada hapo nitasubmit. Tunaona message imekuja hapa juu kwamba vitu vimesubmit. Baada hapo nitarudi home. Tunaona kuna posti ya kwanza, posti ya pili, ya tatu na kuna posti ya nne hii hapa. Kwa hivi ndivyo jinsi ya ku display posti ambazo zimetoka katika database direct. Lakini kitu ambacho tumekiona mpaka sasa hivi ni kwamba posti ikiwa created hapa hatupati message, tunapata tu kile kineno cha huku juu, lakini ni vyema tukawa tunapata message hapa hapa kuonyesha kwamba posti imeingia au la. Kwa hiyo hicho kitu tutakifanya katika episode inayokuja ni kuonyesha success message au error message katika page, katika front page. Kwa hiyo kaa na mimi katika episode inayofuata tuone namna gani ya kudisplay success message au error message.